Kama TRC tuna maboresho mengi ambayo tunaendelea nayo, na mojawapo ni kwenye stesheni zetu, na hayo maboresho tunayaweka katika mazingira ambayo wateja wa aina zote wanaweza wakaenjoy usafiri wetu.
Ndio.
Kama Jamila alivyoelezea hayo madaraja kwamba kuna daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu.
Ndio.
Hayo madaraja yanawafanya kila mtu ambaye ana uwezo wake wa kama ulivyosema status ya kimaisha anafiti kutokana na daraja hilo husika. Na vile vile katika treni zetu kuna huduma za vyakula, vinywaji. Kwa hiyo ile comfortability ya mtu anayoitaka bado ataipata. Na naamini kwa lingine ni hilo pia la kuenjoy mandhari ya nchi, yani kwamba mtu anaposafiri anaona mandhari ya nchi na utalii wa ndani vile vile, kwa sababu na hiyo ya kurelax, yani bila hizo vurugu za kwa mfano usafiri wa aina nyingine.
Kama unafanya utalii vile.
Sisi treni zetu zinatembea na askari polisi na kila treni inavyotembea pia inakuwa na mkuu wa wale askari mle ndani.
Aha.
Kwa hiyo ni kama vile kuna kituo kidogo cha polisi mle ndani, na treni zinalindwa vizuri, na kwenye mizigo kabisa kuna askari ambao wapo na silaha kabisa kwa ajili ya usalama wa abiria kwa chochote kile ambacho kinaweza kikatokea.
Cha polisi kwa ajili ya kulinda.
Kwa hiyo usafiri wetu ni salama, wala usio na wasiwasi. Hata ukitaka kusafiri na mizigo yako ya kuhama nyumba, kuna behewa kwa ajili ya kuweka mizigo.
Inafika salama.
Utaweka mizigo yako na utasafiri kule unakoenda, utafika. Yeah.
Masawe pia tujue zamani kulikuwa hakuna mwamko wa watu kusafiri na train. Kwa sasa mwamko ukoje mara baada ya kufanya maboresho ya hapa na pale?
Sisi kwa kweli tunashukuru kwanza kwa juhudi za serikali kwamba awamu hii ya serikali ya rais wetu mpendwa imetuongezea nguvu katika kuboresha njia yetu kutokana na huko nyuma tulikotoka. Usafiri kama ulisimama especially kwa mfano kwa njia ya kaskazini. Lakini siku zinavyoenda tunaendelea kuboresha njia yenyewe, tunaboresha hizo behewa za kusafiria, na vile vile pia tuna mipango mizuri ya kuweka vituo vya biashara katika stesheni zetu. Kwa hiyo stesheni zetu zitakuwa ni sehemu ambazo tunasema one stop center kwa ajili ya kupata huduma zote, na hii ni standard nadhani hata kwa mataifa yaliyoendelea. Kwa hiyo tunataka tufike kwenye level hiyo ambayo wewe na wewe hata na mtoto wako mkisafiri mnaona na kuenjoy huduma zetu.